Bado tumeendelea kukita kambi pale pale nchini India na leo tunamwangaza mwigizaji anayefahamika kwa jina la Paresh Rawal. Huyu alizaliwa Mei 30 mwaka 1955. Hivi sasa ana umri wa miaka 67. Alizaliwa sehemu moja inayoitwa Bombay State pale nchini India. Kwa sasa sehemu hiyo inajulikana kama Mumbai, Maharashtra. Mke wake alimuoa mnamo mwaka 1987. Mke wake anajulikana kwa jina la Swaroop Sampati. Huyu ni mwigizaji na ni mshindi wa shindano la Miss India mnamo mwaka 1979. Hivyo basi, Paresh Rawal yeye ni mwigizaji, lakini pia mke wake na yeye ni mwigizaji. Paresh na Swaroop wana watoto wawili, yani mtoto wa kwanza anajulikana kwa jina la Aditya Rawal na mtoto wa pili anajulikana kwa jina la Anirudh Rawal. Hao ni watoto wa mkali bwana Paresh Rawal. Huyu Paresh Rawal alifanikiwa kusoma chuo, hivyo ni mhitimu wa chuo ambacho kinajulikana kwa jina la Narsee Monjee College of Commerce and Economics pale Mumbai nchini India. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana elimu yake ya kutosha. Paresh Rawal ni mwigizaji lakini pia ni film producer, kwa maana mtayarishaji wa filamu, bila kusahau ni comedian, lakini alishawahi kuwa mwanasiasa. Mnamo tarehe 26 Mei mwaka 2014 aliweza kugombea kwenye siasa nafasi ya ubunge, na hapo aliweza kuchuana na wapinzani wake ambao wanafahamika kwa jina Himmat Singh Patel na mwingine ni Dinesh Vaghela. Hao ndio wapinzani wake kwenye kinyang'anyiro cha ubunge pale nchini India. Yeye aligombea akiwa na tiketi cha chama maarufu ambacho ndio chama kikubwa pale nchini India ambacho kinafahamika kwa jina la Bharatiya Janata Party na kuweza kushinda. Aliweza kushinda ushindi wa kishindo kweli kweli, kwa sababu aliweza kujinyakulia asilimia 64.29 za kura, huku mpinzani wake namba 2 ambaye anajulikana kwa jina la Himmat Singh Patel yeye aliweza kupata asilimia 31.15 na Dinesh Vaghela yeye alipata asilimia 1.5 na wengine wengi huko nyuma walikuwa wanapata 1 mpaka asilimia 0 nukta kadhaa. Sasa tutazame, alianza sanaa mnamo mwaka 1982 na kuweza kutokea katika filamu ambayo inajulikana kwa jina la Arjun mnamo mwaka 1985. Hivyo 82 alikuwa akijifua na kujitengeneza huku akiwa anashuti filamu hii ya Arjun ambapo ilitoka mwaka 85. Aliweza kucheza vizuri kweli kweli mkali bwana Paresh Rawal. Lakini pia mnamo mwaka 1990 ndipo alipoanza kuigiza sanaa za ucheshi. Tunaposema ucheshi tunamaanisha kwamba sanaa za uchekeshaji ama comedian. Aliweza kucheza katika filamu ambayo inajulikana kwa jina la Andaz Apna Apna. Hiyo ni moja kati ya filamu iliyoweza kumpa umaarufu kwa sababu ya ucheshi wake. Sasa tuweze kutazama baadhi ya movie ambazo aliweza kuzicheza mkali bwana Paresh Rawal na kuweza kufanya vizuri kweli kweli. Mwaka 1994 alicheza katika filamu inayojulikana kwa jina la Mola ambayo ilifanya vizuri kweli kweli. Bila kusahau filamu nyingine aliyocheza mkali bwana Akshay Kumar, nayo si nyingine ni Hera Pheri, ambapo mkali bwana Paresh Rawal aliweza kucheza katika filamu hiyo na yenyewe iliweza kutoka mnamo mwaka 2000. Hiyo ndiyo historia fupi ya mwigizaji na mchekeshaji kutoka pale nchini India, bila kusahau mbunge katika chama cha Bharatiya Janata Party, lakini ubunge wake aliweza kuacha mnamo mwaka 2019 tarehe 23 Mei ndipo aliweza kuacha.
Ubunge. Huyo mkali Bwana Paresh Rawal. Hii ni Best TV na mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.